Akasema atarudi kutetea kiti yake ya Narok South. Tunaelewana? Jamani, mtamuunga mkono? Hebu nione wala asema tutamuunga mkono. Sisi tumefika hapa leo na kabla kufanyia kampeni ya seneta na gavana na urais katika kaunti mzima ya Narok. Wapi nduru ya Mama Soipan jameni? Mimi namshukuru sana huyu mama kwa sababu alisema wacha niwache nafasi, kwa sababu kiti yake ni ile affirmative action. Akasema wacha awachie nafasi mama mwingine aweze kuchaguliwa katika kaunti hii yetu ya Narok. Ndugu yetu Gabriel Ole Tongoyo, muungwana, mtu shujaa ambaye alikuwa kinyang'anyiro na ndugu yetu Patrick, na mnajua huyu Gabriel alikuwa na nafasi nzuri sana, si ni kweli? Lakini kwa heshima na kwa sababu ameweka ubinafsi kando, akasema heri niungane na nimuunge mkono ndugu yetu Patrick Ole Ntutu, na pia akakubali arudi atetee kiti yake ya Narok West ili asaidie Patrick, anisaidie mimi, asaidie wale wengine wote ambao tunatafuta viti katika uchaguzi unaofuata. Ndugu yetu Gabriel Tongoyo, wapi nduru ya Gabriel Tongoyo jameni? Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni, mtamuunga mkono huyu Gabriel Tongoyo? Hebu nione kura ya Gabriel Tongoyo, nione kura ya Gabriel Tongoyo hapa. Si huyu muungwana amekuwa muungwana jameni? Hiyo ungwana yake mtamulipa na uungwana, mtamulipa na uungwana. Na ndio tumesema tafadhali, na waomba watu wa Narok tuvumiliane, na waomba kabisa kwa unyenyekevu tuvumiliane ili tuweze kupata ushindi. Nyinyi mnajua wale tunashindana na wao wako na njama ya kugawanya Narok hii kwa misingi ya kabila, na sisi tunasema neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 5:9 kwamba heri wapatanishi, wale wanapatanisha watu kama vile viongozi hawa wamefanya. Mimi nawauliza watu wa Narok, msikubali tugawanyike, msikubali tuwekwe katika mirengo ya kabila hii na kabila ile. Tunataka tuungane kama watu wa Narok ili tuweze kukabiliana na changamoto za Narok hii. Tuungane ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Narok, mambo ya kilimo ya Narok, mambo ya miundo msingi ya Narok, mambo ya maji ya Narok hii na mambo ya kutafutia ajira watoto wetu hapa Narok County. Watu wa Narok, jameni, mtakubali tuungane? Mtakataa ukabila? Tutakataa wale watu wa kuzimia na ukabila. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja jameni, tuko pamoja, tuko pamoja. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Narok. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru. Mimi nilikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta. Hapa Narok tuliomba kura yenu. Ninyi watu wa Narok ni watu wangwana. Mlitupatia kura zenu, mkatuongezea maombi nyingi. Mimi narudi hapa Narok tena kwa mara nyingine kuwaambia watu wa Narok, asanteni sana kwa kura zenu na asanteni sana kwa maombi yenu. Tunaelewana watu wa Narok?
Na kwa sababu ya kura yenu ndio tumefanya ile kazi tumefanya hapa Narok. Nyinyi ni mashahidi. Barabara tumetengeneza kutoka Narok mpaka Sekenani Gate karibu kilomita 80 na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumetengeneza kutoka Kisilili mpaka mwisho wa lami, tumeunganisha nyinyi na Nakuru sasa. Ni kweli ama si kweli? Lolonga kwenda mpaka Saptet kule juu na kupiga kona mpaka Mulot tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kutoka Lolonga mpaka Olmegenyo tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Narok, kutoka kule Oljobose kwenda mpaka Esoit all the way mpaka Emurua Dikirr mpaka Junction, kutoka kule Bomet tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Mimi mwenyewe nilienda Kilgoris kuanzisha barabara ya Kilgoris ambayo itaungana na hiyo barabara tumetengeneza mpaka Bale Junction. Hiyo barabara karibu imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tunatengeneza barabara kutoka kule Kehancha ambayo imepitia Ang'ata Baragoi imekuja mpaka Lolgorian. Saa hii tunatengeneza kutoka Lolgorian mpaka ifike Kilgoris. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie, najua bado kuna barabara mnahitaji hapa Narok. Huyu ndugu yetu Mheshimiwa Tongoyo alinieleza na tumeweka katika mipango yetu barabara ya kutoka Lolonga sawa sawa kwenda Lemek kwenda Aiton Mararianda mpaka Lolgorian. Mimi nawaahidi hiyo barabara tutaijenga na tutaiweka lami. Mnanielewa? Vile vile mmetueleza barabara ya kutoka Lolonga sawa sawa kwenda all the way mpaka Narosura na iende mpaka Morijo mpaka tuunganishe na boda kule Loita. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie hiyo barabara hatujasahau. Hiyo barabara tutawatengenezea na tutaweka lami. Tumekubaliana jameni? Vile vile kuna barabara ya kutoka kule Nairage Ngare mpaka iunganishe Narok na Naivasha. Mimi nataka niwaambie hata hiyo barabara pia iko katika mipango yetu. Tunaelewana jameni? Hii dunia yenu yote ya Narok, mimi nawaahidi, mimi si mtu ya kufundishwa jiografia ya hapa. Mimi naelewa vizuri na ninajua mahali tutaanzia mambo ya maendeleo ya Narok County. Tunaelewana? Hapa tulikuja hospitali yenu ya Narok Town, hamukukuwa na ICU. Tukafanya kazi na county government, sasa tuko na ICU, tuko na equipment katika hospitali ya Kilgoris, na mimi nataka niwaambie tutashirikiana na Ole Ntutu kuhakikisha ya kwamba ile kazi imebakia ya mahospitali level 4 na level 5 tutafanya pamoja na yeye vile amesema hapa mbele yenu. Narok, tunaelewana? Vile vile mambo ya maji, tumeweka maji katika town yenu ya Narok. Mimi nilikuja mwenyewe kwa hiyo mradi. Saa hizi tunatengeneza maji, tumeweka milioni 600 pale katika Kilgoris Town, na tumeweka milioni ingine 200 katika Lolgorian Town, kwa sababu tunataka kubadilisha sura ya Narok tukitumia mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hapa Narok mulikuwa na stima watu 21,000 2013. Leo tumefikisha watu 90,000 tumewaunganishia stima katika Narok hii. Mimi nasimama hapa leo kuwaambia hiyo kazi ya kusukuma stima mpaka ifike kwa nyumba ya kila mwananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Narok mnanielewa? Narok mnanielewa? Lakini nyinyi mnajua. Sawa sawa. Si mnajua Serikali yetu sasa awamu yake inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mnajua mtu tuko na nafasi nyingine ya kutengeneza serikali. Mko na habari? Mko na muktasari ama habari kamili? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8 mmejipanga? Ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Yako. Aya. Ati mmesemaje watu wa Narok? Sasa si mnajua kuna watu kwa hoteli na maofisi kule Nairobi ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, ni wale wa kitendawili kule juu, wao wa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Ndio mimi nataka niwaambie, nikisimama hapa leo, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuunde serikali inayokuja pamoja na watu wa Narok. Watu wa Narok mko tayari? Watu wa Narok mko tayari? Lakini leo kweli mmenitisha. Sijawahi kuja mkutano mkubwa kiasi hii katika Narok County. Mimi nimeamini leo kwamba Narok ni Hustler Nation. Nimeamini leo Narok ni UDA. Na nimeamini leo Narok ni Kenya Kwanza. Ni kweli ama si kweli? Hebu weka nione kabisa, tuonyeshe hao waungwana kwamba Narok ni Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Naona kweli kimeumana. Wale wa kuzimia watazimia safari hii. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok, sawa sawa, ile serikali mlitusaidia tukaunda, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Hapa Narok mlikuwa hamuna hata technical training college hata moja. Leo tumejenga technical training colleges 6 katika kaunti ya Narok. 6 technical training colleges, kwa sababu tunataka vijana wa Narok waungane na vijana wa Kenya wasome ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Lakini ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka mnisikize vizuri, vizuri watu wa Narok. Hiyo serikali tunataka iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Narok mnanielewa? Narok mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, ile serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali ambayo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Sawa sawa. Hatua yetu ya kwanza ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tumesema tutaanza na hawa vijana wetu hawa. Tunaanza na nyinyi vijana. Tunaanza na nyinyi vijana.
Mtu asikuja hapa akawaambia vijana TV, mwambie hapana. Ama akwambie vijana tialala, hapana. Tunaanza na hawa vijana tuwapangie ajira. Tumesema hivi, vile tulipanga pale mbeleni ikasambaratishwa na mambo ya handshake. Tunaweka pesa bilioni 100 kupanga mambo ya housing, mambo ya agro-processing, mambo ya value addition, mambo ya manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana apate ajira, aweke pesa kwa mfuko, ajisimamie, asimamie familia yake na ajenge taifa lake. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mtu akikwambia vijana TV, mwambie hapana, vijana ajira, wachana na TV. Sijui kama tunaelewana. Jambo la pili, tunaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi kwa kuhakikisha kwamba kila mtu kazi ni kazi. Si mmesikia tumesema hivyo? Tumesema kazi ni nini? Kazi ni nini? Tumesema tutahakikisha ya kwamba kila mtu anafanya biashara na ako na pesa ya kufanya hiyo biashara, na wale wote wanatafuta mikopo, hasa wananchi wa kawaida ambao hawajulikani kwa mabenki, ambao hawana security, tutawasaidia ili waweze kupata pesa ya kuendesha biashara zao, ndio tuweze kuweka pesa kwa mfuko ya kila mwananchi, hasa wale wananchi wako chini. Na tumesema tunaanza na hawa ambao hawajulikani, hawa wananchi ambao ni wa chini hawa, kwa sababu tunaamini tukimshughulikia mwananchi ambaye yako chini, wale wa juu watajipanga. Mnanielewa? Tunasema tunaanza pale chini kwa bottom, alafu tunaenda up, yaani bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo na ufugaji. Tunahakikisha ya kwamba ile factory tumejenga hapa Narok, factory ya mambo ya kichinjio na factory ya mambo ya ngozi. Mimi nataka niwaambie watu wa Narok, wafugaji wa Kenya, mahali tutatoa nafasi za kazi, mahali tutaongeza pesa kwa mfuko ya mfugaji na mkulima, ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kilimo, muweze kupata chakula ya ng'ombe zenu kwa njia ambayo ni bei ya nafuu. Badala ya kuuza ng'ombe yako ikiwa na kilo 100, tunataka uuze ng'ombe yako ikiwa na kilo 500. Na tutahakikisha kwamba mambo ya feedlot hapa Narok, tuhakikisha kwamba kuna feedlot ambayo itasimamiwa na serikali pamoja na county government yenu, ili kila mkulima na mfugaji tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuhakikisha kwamba mko na ng'ombe ya sawasawa, tupange mambo ya feedlot, ndio kila mkulima na mfugaji tumwekee pesa kwa mfuko yake, kwa sababu amepata bei ya sawasawa ya mazao yake na amepata bei ya sawasawa kwa mifugo yake. Watu wa Narok, mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile tunataka tuwaeleze ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tunataka kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunataka kila Mkenya, kila mwananchi wa hapa Narok awe na bima ya afya ya NHIF. Mtu asiuze ng'ombe yake tena, mtu asiuze tena ardhi yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali na kila Mkenya atachangia, na wale ambao hawana uwezo wa kuchangia katika hazina hiyo, serikali ya Kenya itawalipia, ndio kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali akatibiwa akaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Jamani, watu wa Narok, tunaelewana? Tumekubaliana?
Tutatembea hiyo barabara pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Narok, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, si mnajua sisi tunashindana na ule mzee wa kisirani, ule mtu wa kitendawili, si mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, kwa hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nataka niwaulize, wacha tuwache Kenya, tuongee mambo ya Narok, sawa sawa? Si ule mzee wa kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Mimi nikiwa deputy president katika hii Narok, si barabara ya kutoka kule Narok town mpaka Sekenani si tumetengeneza? Si tumetengeneza kilomita 400 mpya ya lami hapa Narok? Ni kweli ama si kweli? Si tumewaunganishia stima kutoka watu 20,000 mpaka watu 90,000? Ni kweli ama si kweli? Si tumewawekea equipment ya milioni 500 katika hospitali yenu ya Narok hapa mpaka mko na ICU? Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga technical training colleges 6 mpya ya watoto wa Narok County? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Narok iko wapi? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amefanya? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amefanya? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, nawauliza kwa unyenyekevu, safari hii tulimshinda Bwana Kitendawili na karibu 55%. Safari hii tunataka tusukume kura ya Narok mpaka 90%. Bwana Kitendawili atembee aende nyumbani. Na leo mimi nimeona dalili ya Narok kuamua ya kwamba mzee wa Kitendawili tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Bwana, mimi nataka niwaulize watu wa hapa Narok. Sasa kama mtu hajawahi kujenga barabara yoyote, hajajenga stima, hajafanya hospitali, kanisa hajaenda, hata sadaka ni shida, miaka ndio hiyo. Mimi nataka niulize, kama hajafanya kazi miaka hii yote, akishafika miaka 80 ndiye atajua kuanza kupanga kazi? Ndiye atakuwa ameanza kupanga kazi? Ndio mimi nawauliza ndugu zetu wa Narok, msikubali tugawanywe, msikubali tuuziwe uoga, msikubali tuuziwe mambo ya bure. Mimi nataka niwaambie, system ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni system ya wananchi. Deep state ambayo itatengeneza serikali inayokuja ni deep state ya wananchi. Kura zenu na uamuzi wenu ndio utatengeneza serikali ya Kenya inayokuja. Watu wa Narok, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio wawache uchochezi katika Narok County, watafute sera wauzie watu wa Narok County. Maneno ya msitu ya Mau tumemaliza. Hiyo imebaki tu tuweke fence alafu mambo ikwishe. Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na kuwaunganisha watu wa Narok wote wakae pamoja. Hawa watu wa Azimio wakikuja hapa wanakuja tu uchochezi. Mimi nataka niwaambie, tafuteni sera my friends. Bure mutazimia na mutasema tena kura zenu zimeibiwa. Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Si tuwaambie watu wa Azimio watafute sera, ama mnataka watuuzie ukabila? Mnataka watuuzie ukabila? Mnataka watuuzie kugawanyana? Hebu nione wala anasema tuko chama ya UDA na Kenya Kwanza. Harambee!
Harambee! UDA! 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 Tuko pamoja sio? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, huyu Patrick Ole Ntutu, jameni, mtamuunga mkono jameni, awe gavana wetu wa pili hapa Narok County? Hebu nione kura ya bwana Patrick Ole Ntutu. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize huyu mama Rebecca Tonkei, si mnajua huyu mama? Si yeye ndio candidate wetu wa UDA na Kenya Kwanza? Wapi kura ya mama Tonkei nione kwa mkono? Na huyu jamaa ambaye alisacrifice, huyu ndugu yetu Ole Gabriel Ole Tomoyo, mtampatia kura jameni? Hebu nione. Tuko pamoja? Na mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, vile viti nyinyi wenyewe mtaamua, si namna hiyo? Mtaamua, mtaamua. Hebu nione wale wanasema tutaamua, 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 tutaamua. Sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Tuko pamoja jameni, tumekubaliana. Mimi nataka niwaulize, si mnajua tumeungana? Si tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi? Si tumeungana na Moses Wetangula? Si tumeungana na Rigathi Gachagua na huyu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na timu hii yote? Mnakubali jameni tuungane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nataka niwaulize, mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya, asante sana bwana DJ. Narok, mumeongea.
Kuna MPs ndio wako Korei, Ken, Soipan, Ngong, Kimani Ichung'wah, nominee 001, Limo, Ndindi Nyoro, alafu kuna Senator
Vijana hapa wananisukuma, wanataka earthquake kidogo. Mnataka hiyo? Weka miti juu. Haya, tingiza namna hiyo.
Murkomen, Kindiki, Benjamin tayari.
Sema earthquake.
Mimi nitaeleza hii program sasa.
Earthquake. Earthquake.
I thought nilikuwa nafikiria ni wewe kwa sababu wewe ndio utaweza teta, utaweza tushika.
Earthquake. Asante sana. Sasa Kenya imejua kwamba Kenya Kwanza imeleta earthquake Narok.
Wewe ndio utaweza tushika hivi.
Sasa mimi nataka tu nitoe shukrani kwanza kwa watu wa Narok na viongozi wa Narok.
So, ile tu yako ya kawaida unajua.
Tumekuja hapa kama mashahidi ya kuona kwamba viongozi na wananchi wakikaa pamoja wanaweza leta umoja haraka sana.
Na
Kwa hivyo tunasimama hapa kama mashahidi kuja kupongeza Patrick Ntutu na viongozi wote ambao wameshikana na kusema kwamba wanataka umoja, na tarehe 9 mwezi wa 8 wako tayari kabisa kuchagua Patrick Ntutu kama gavana ili kazi ya Narok iendelee.
Kuna tannery umesahau. Unajua tannery wengi wa Masai wanauzia ngozi na wengi wameajiriwa.
Kwa hivyo tunatoa heko kwenu. Jambo la pili, mimi nataka pia nitoe shukrani kwa sababu tumeingia hapa na mimi naungana na Deputy President Chief Hustler.
So kumbuka hiyo tannery usisahau 1.3 billion imeajiri watu wengi na wanauzia ngozi, so they value it very much.
Ile mikutano yote nimekuja Narok, hata mimi sijawahi kuona umati kama ule tumeona hapa siku ya leo. Yaani vumbi ilikuwa ikitoka mpaka nikafikiri ni ile migration ile inajulikana ya wildebeest. Kumbe Migration hapa ni ya Wakenya wa Narok kuonyesha kwamba wameamua, wako kwa Kenya Kwanza, wanataka serikali mpya, wanataka Azimio izime. Si namna hiyo? Si nyinyi ni wafugaji? Si nyinyi ni wafugaji? Mimi nataka niwaulize, wakati sisi tulikuwa tukibeba huyu kuanzia kwa mzee Ntimama tulibeba kitandawili. Wakati tulikuja hapa Weta akabeba kitandawili. 2007 2008 Ruto akabeba kitandawili na mimi nikabeba. 2017 mimi nikabeba kitandawili, Weta akabeba kitandawili, Kalonzo akabeba kitandawili. Wakati huo Ruto akabeba Uhuru. Nakwambia mzigo wa kitandawili ni mzito, haubebeki, haubebeki. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kusema asante sana Bwana Uhuru, kwa sababu ile mradi, ile mzigo ambayo imekuwa mzito kwetu, wewe umejitwika, na tarehe 9 mwezi wa 8 utachoka. Tunaelewana kabisa? Ama nyinyi ni watu wa Azimio? Ama nyinyi ni watu wa Azimio? Ama huko nyinyi ni watu wa Azimio? Mumekataa kabisa. Unajua Azimio, yule anakwama kwa Azimio ni kama yule kupe anadandia ngozi na ng'ombe ilichinjwa zamani. Tunaelewana? Kwa hivyo tuachane na mambo ya Azimio. Sisi tunataka serikali ambayo itabadilisha maisha ya Wakenya. Wafugaji wapate haki yao, wakulima wapate haki yao, maisha, gharama ya maisha iwe nafuu. Hawa jamaa wanatudanganya kwa sababu ya vita ya Russia na Ukraine, ndio kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Jameni, hiyo ni ukweli ama ni porojo? Tangu handshake iingie, Uhuru akafunikwa macho, bei ya chakula ikaharibika. Si handshake ilikuwa imeanza zamani na hii vita imeanza juzi. Wasituletee kutuambia ati kwa sababu ya vita ndio kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Handshake ndio ilimaliza hii maneno na tuko na hiyo shida. Kwa hivyo mimi namalizia nikikwambia tu, nikwambia Wakenya kwamba sisi tumeamua, tumeshikana na Chief Hustler UDA, tumeshikana na ANC, tumeshikana na Ford Kenya, na tunataka wengine waje ambao wana nia na fikira kama zetu, ili tusimamie uchumi, tusimamie serikali nzuri, tuwe na Kenya ambayo inaunganisha kila kabila, na sisi tupate ushindi, ili watu wengine wasifikiri kwamba jamii yao ama familia yao peke yao ndio inaweza ongoza taifa la Kenya. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama tuko hapo. Narok oye! Narok oye! Narok oye! Tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ni ya nani? Serikali ni ya nani? Serikali ni ya nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, wacha nimuite ndugu yetu Moses Wetangula, kiongozi wa Ford Kenya.
Haya, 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 DJ. Ai, nimekuja Narok mara mingi, lakini sijaona Tukikaribishwa kama leo. Naomba niwatolee kofia watu wa Narok leo. Leo tumekuja hapa kwa heshima ya ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Patrick Ole Ntutu ni rafiki yangu na ni kijana ya rafiki yangu. Patrick na ndugu yake Steven, mimi nilikuwa wakili ya baba yao. Nilikuwa introduce kwa mzee baba yao na mzee Moi kumfanyia kazi kama wakili, na tukawa marafiki na mzee, nikajua watoto wake. Kwa hivyo nawaambia watu wa Narok, Patrick Ole Ntutu ni kijana yetu ambaye anaheshimika na ambaye atawafanyia kazi sawasawa. Tumekuja hapa leo kuambia ndugu zetu wa Narok kwamba mbali na kuchagua gavana wenu hapa ambaye tunaunga mkono Patrick, tumetembea Kenya mzima tukiwa na kapteni wetu Chief Hustler William Ruto. Tumetoka kule Ingo, tumeingia Mlima Kenya kwa kina Gachagua, tumeingia Pwani, tumetembea hapa Bonde la Ufa,